Ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Familia moja iliyopo eneo la Regency, barabara ya Sido, kata ya Upanga Magharibi, jijini Dar es Salaam, imeeleza kuvamiwa na kuvunjiwa nyumba yao na watu waliojitambulisha kuwa wametumwa kufanya hivyo na taasisi ya Aga Khan Foundation bila kuwepo kwa uhalali wowote wa wao kufanyiwa kitendo hicho, huku wakisindikizwa na askari wa manispaa ya Ilala. Katika operesheni ya uvunjaji huo, pande zote zilikuwepo katika operesheni, huku walalamikiwa wakishindwa kuweka bayana uhalali wa wao kufanya zoezi hilo, jambo ambalo limewahuzunisha wamiliki wa nyumba zilizovunjwa waliodai kuwepo hapo tangu mwaka 1976 na kuvunjiwa pasipo taarifa za uvunjaji huo.
Bomoa nyumba yetu, imebomoa vyumba vyote, imebomoa vitu vimesagwa vilivyokuwa tena matujia ghafla tu, eh? Ghafla bila karatasi yoyote ya kwamba tumeziwiliwa kusema mwezi huu tunawaambieni tunataka kubomoa, hatuna habari hiyo.
Hatujawahi kuwa na mgogoro huu, ndo mgogoro wa kwanza ndo tunauona wa manispaa. Na hii mwanzo sisi tunashangaa hiyo manispaa inaingilia na inashindwa kutusaidia sasa hivi. Aga Khan wanajenga pale kama nani? Wana haki wao ya kujenga Aga Khan Foundation. Kama sisi tunawaambia hapa wasijenge mpaka mahakama iamue, kwa sababu wameshatoa wao tarehe 19 pabomolewe. Ilikuwa watupe notice, wajue sisi tunaapili vipi hii kesi, kwa sababu imeendeshwa kesi sisi hatujui, hatufahamu nani anayekwenda kwenye hiyo kesi. Kesi inaenda chini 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 chini, inavuta boom boom, ime nani, tunaona boom, wanaingia maaskari, wanaingia nani, watu wote wanakuja. Wametuibia mavitu yetu kibao.
Mimi nilipokuja hapa nilifahamishwa kwamba niweze kuwapa watu kazi, niweze kujenga ukuta, kuweka fence hapa ili basi. Mimi sio kampuni, mimi ni mmoja hapo, ni upande wa Aga Khan. Na kila mmoja na idara yake, na nadhani ile mkuu wetu ameshatoa mambo yote kishaongelea anayojua yeye.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam imetoa rai kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuzingatia maadili hasa ya Kitanzania kwenye upande wa mavazi wakati wanapokwenda kupunga upepo kwenye fukwe za bahari ya Hindi eneo la Coco Beach. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa mtaa wa Oysterbay Bwana Peter Mushi amesema kuwa askari wa kikundi cha ulinzi shirikishi maarufu kama polisi jamii wa mtaa huo wameagizwa kuwakamata wale wote watakaofanya vitendo vya kihalifu katika fukwe, ikiwa ni pamoja na watu wanaovaa bila kuzingatia maadili.
Kwa dada zetu hao ambao wanakuja huku, basi angalau basi wavae katika mazingira ya kulinda utu wetu wa Kiafrika. Hii mabinti, kina mama, watu wazima kuja wanakaa uchi huko kwenye, wakati kuna vitoto vidogo kuanzia miaka 2 mpaka miaka ya utu uzima huko. Sasa mtu anakaa uchi, haipendezi. Na sisi kama Oysterbay Guard hatutasita kumkamata mtu yeyote ambaye ataonekana amevaa kinyume na maumbile.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa usafiri wa majini wanaotoa huduma za usafiri katika miji ya Pemba, Unguja na Dar es Salaam nchini Tanzania wameendelea kuwa na mikakati thabiti na ya kisasa, ikiwa ni kuhakikisha kuwa usafiri wa majini unaendelea kuaminika na watumiaji wake. Akiongea kwa niaba ya wadau wa usafiri huo nchini, Bwana Hussein Said amesema kuwa wamefunga vifaa vya kisasa vya kimtandao ili kuwawezesha wao kufahamu hali ya hewa, hali ya chombo chenyewe na ni kwa namna gani wanaweza kuthibitisha swala la usalama kwanza.
Usalama ndio kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo asije mtu akafanya maskhara yake tu kwamba akatia chombo baharini, kuna tahadhari, akasema mimi nitaenda tu. Hapana. Huu ni utabiri. Utabiri unaweza ukawa ndio, unaweza ukawa sio, lakini na wewe mwenyewe ambaye unafanya ile kazi unatakiwa uchukue tahadhari kubwa zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.